Kamati za maliasili zinazozunguka msitu wa Nyela na Kipelele wilayani Liwale mkoani Lindi wamewapongeza wakala wa huduma ya misitu Tanzania baada ya idara hiyo kuwapatia mafunzo ya elimu ya njia sahihi ya uandaji wa mashamba na uchomaji moto bila kuleta athari. Mafunzo hayo ikiwa ni mkakati wa udhibiti wa uchomaji moto holela wakati wa uandaji mashamba ya wakulima na kupelekea athari kwenye hifadhi ya misitu. Hivyo kupitia mafunzo hayo, kamati hizo zimeishukuru kupatiwa elimu ya uandaji mashamba na matumizi sahihi ya moto, huku wakiahidi kuwa walimu kwa wananchi. Wakiongea mara baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo yaliyowezeshwa na mtaalamu wa ufuatiliaji wa moto wa misitu kwa njia ya satellite Tanzania KEKILIA KABALIMU, walikuwa na haya ya kusema huku akieleza njia walizokuwa wakitumia awali ya uandaaji mashamba na uchomaji moto kwa mazoea kabla ya kupata mafunzo.
Nimejifunza kupitia moto na ninashukuru, nimetambua vitu vingi sana kuliko kipindi cha nyuma, kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa natambua moto unachomwa tu kiholela kama wanavyochoma watu wengine, lakini mafunzo haya nilichopitia na kuona kwamba umuhimu wa kuchoma moto kimafunzo ni vizuri sana, kwa sababu kuna zana ambazo tunatumia. Jambo la kwanza, kabla hujachoma moto, choma moto katika shamba langu ukiwa na watu watano. Ya hapo ukishafanya vile kwamba utakuwa na watu wale watano, kama ni kikundi, mtakuwa mnaunganika kwa pamoja, mnakuja katika eneo la shamba, mnachoma moto. Lakini wakati mnachoma moto kuna zana mtatumia za kuzimia moto. Kwa hiyo nimejifunza kwa kupitia vitu hivi. Watu wengine na washawishi wasichome moto holela, yani watumie zana kama ambazo tumejifunzia sisi. Na baada ya hapo kwamba sitaweza kulitamka kwa hapa peke yangu, nitavyorudi nyumbani nitaenda kutoa elimu kwa wenzangu jinsi ya uchomaji moto kama tulivyopitia sisi.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, lakini pia kutupa muda wa kuweza kukutana na watu kutoka ama wataalamu kutoka Wizara ya Maliasili kuweza kutupa haya mafunzo. Kiukweli mafunzo haya ni mazuri sana na ni mkombozi kwetu, tisha jamii kule tunakoenda, hasa hasa zile hatua za kufuata kabla ya kuchoma moto. Ikiwa kwanza ni kujua hali ya hewa ambayo tunayo, ni hali ya hewa ya namna gani, je, inatupasa tuweze kuchoma moto ama la, lakini pia kuielekeza jamii kwamba jamii iachane na mazoea, ili wanapotaka kutekeleza suala la uchomaji wa moto ni lazima kwanza kufuata taratibu kwa kuomba, kisha kupata kibali, watalazimika kwenye kibali kile kuambatanisha na ile orodha. Ni lazima wawe na watu wasiopungua watano, lakini ni vizuri zaidi kuwa na jopo la watu wengi wakati tunapoenda kutekeleza uchomaji wa moto. Lakini pia tunashauriwa zaidi, ama jambo la umuhimu zaidi ni kuwataarifu wale watu ambao tumepakana nao kwenye mashamba yetu. Lakini baada ya kuwataarifu, tutatakiwa ni lazima tutengeneze miundombinu bora ya uchomaji moto ambayo itasaidia pale unapochoma moto usiweze kuvuka na kwenda kuingia kwenye eneo lingine. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo jamii itatakiwa kuvizingatia kabla ya kwenda kuchoma moto. Lakini pia ni kuangalia ni muda gani tunatakiwa tuchome moto. Baada ya kuangalia, je, hakuna joto kali? Je, hakuna upepo? Nadhani kwa kuzingatia vitu hivi, kwa mafunzo hasa tuliyofanya kwa vitendo, nadhani ni jambo ambalo litatusaidia, tunaweza tukaukabili moto na tukafanya shughuli zetu za kuchoma moto bila kuleta athari katika jamii wala kuleta athari kwenye mazao.
Awali ya yote ni washukuru wawezeshaji kwa namna ya kipekee katika kuleta mafunzo ya utumiaji au uchomaji moto. Kimsingi tumejifunza vitu vingi katika zoezi hili. Tumejifunza aina ya satellite, tumejifunza mifumo, tumejifunza vitu ambavyo vinasababisha na uwepo wa moto, lakini pia tumejifunza vitu vingi kuona kwamba jamii inavyoshiriki kwenye mazoezi ya kuchoma maeneo ya vilimo, kwa maana watoe tahadhari au walete taarifa kwenye halmashauri za vijiji, kwenye halmashauri za serikali, kusudi tuwape utaratibu kama ambavyo wanataka, walau kuanzia kundi la watu watano na kuendelea. Kwa hiyo wito wangu kama kiongozi wa serikali niseme haya yote tumeyapokea, na kimsingi kwa sababu sisi ndio tumepewa hizi elimu, ni jukumu letu kuzifikisha hizi elimu kwa wanajamii katika kutengeneza utaratibu ambao utatufaa katika kutumia moto ambao kabla ya mafunzo haya kiukweli utaratibu bado ulikuwa ni wa holela, kwa maana kila mwanajamii akipewa maeneo ya kilimo hatoi taarifa za kile ambacho kinaendelea kwenye maeneo yake ya shughuli za kilimo. Kwa maana akishapata eneo akikata miti au akakata mianzi au mafukutu kwenye hayo maeneo tu nyumbani kwake, huenda yeye na mkeo au na familia yake, anaenda Anafanya anachokiweza, anaweza kuchoma moto na mwisho wa picha tulikuwa tunapata madhara mbalimbali ya uchomaji moto. Nadhani wenyewe tutakuwa mashahidi kwa namna gani ambavyo maeneo yanaendelea kuteketea na moto.
Mimi kwa ujumla nishukuru serikali kwa kuleta haya mafunzo, kwa sababu kule nyuma kama mimi ilikuwapo nalima, yani najisikia kama fashion tu, nikiamua kuchoma moto shamba langu mimi nachoma tu. Lakini leo hii katika mfumo huu wa mafunzo nimejifunza mambo, na nina imani nikisharudi nitawaelimisha wenzangu kuona ubora wa utaratibu wa uchomaji moto. Kwa mimi binafsi yangu, huu mtindo wa kuzungushia vitalu alafu nikachoma moto ndio utanisaidia zaidi kuliko mingine ya kitaalamu zaidi, labda kuchukua mipira na kuzimishia. Hii ni somo langu la kwanza, nitawaelimisha wenzangu kuona mfumo mzuri wa uchomaji moto kuliko ule wa kuchoma tu mtu akijisikia hamu na anachoma.
Shukuru kwa mafunzo, baadhi ya mafunzo niliyoyaelewa ambayo yaliyopo kichwani mwangu nayatambua. Wito wangu kwa jamii, naomba kwamba tuchukue mafunzo haya na sisi tuliojifunza tunaenda kuwaelimisha wenzetu. Natoa shukrani kwa mafunzo haya, naamini nimeyapokea vizuri.
Kwa upande wake, mtaalamu wa ufuatiliaji wa moto misitu kwa njia ya setilaiti Tanzania KEKILIA KABALIMU amebainisha kuwa pamoja na mkakati wa mafunzo hayo, ipo haja ya wakulima kuwapa mafunzo hayo kutokana na kila msimu wa moto husababisha msitu wa Nyela na Kipelele kuathirika kwa moto kutokana na wakulima kukosa uelewa wa matumizi salama ya moto wakati wa uandaaji mashamba, huku akiiomba jamii inapoona moto mahali penye viashiria vya kuleta madhara ni vema wakauzima.
Katika kipindi chote kuanzia mwaka 2011 tumeweza kugundua kuwa wilaya ya Liwale kwenye kanda ya kusini ni ya pili katika matukio ya moto. Hakuna siku katika msimu wa moto hatujaweza kugundua moto ndani ya msitu wa Nyela Kipelele. Hivyo tumeonelea ni vyema tuweke uelewa, tufundishe watu jinsi ya kutumia moto katika njia salama wakati wanapoandaa mashamba yao, kwa sababu hapo awali watu walikuwa hawana ujuzi wa kuweza kutumia moto. Watumieje? Bahati mbaya anaandaa yeye anajua ni salama, moto unaruka na ingia. Naona kwamba somo limeingia, tumeweza kutayarisha eneo, kufuata hatua tulizo zinazotakiwa kufuatiwa, na tumechoma moto salama na umezimika. Kila mtu ameona na kila mtu ameshiriki kutoka katika vijiji vitano. Hatua zenyewe ambazo wito natoa, kila mwananchi anayetaka kuchoma moto anatakiwa aombe kibali kwenye kamati akiwa na watu wasiopungua watano kwa majina ambao atakuja kushiriki nao katika zoezi la kuchoma moto. Kitu cha pili, inabidi aandae shamba lake kulingana na urefu wa majani yake, aandae barabara ya kukinga moto, ile fire break kuzunguka shamba lake. Kama eneo ni kubwa sana, itabidi alikate katika sehemu ndogo. Tatu, itabidi aandae mita 6 kuzunguka shamba lake lote. Baada ya hapo, itabidi aandae mavazi ya cotton. Akishamaliza hapo, anatakiwa siku kabla ya kwanza taarifu jirani yake, amwambie nina zoezi la kuchoma moto, ili kusudi kitu chochote kinaweza kukatokea, usumbufu wa moshi, kitu gani vinaweza vikaenda kwa jirani ikawa ni ugomvi. Taarifu jirani. Vile vile akishamaliza hapo, inabidi aingie shambani akiwa ana simu yake. Kama ana simu inayoweza kumuonyesha ile tahadhari ya mapema, inabidi aende kwa mtendaji au wa maafisa misitu ambao yuko karibu na yeye, waweze kuangalia tahadhari ya mapema inamuonyesha kama anaweza kuchoma moto. Taarifa ikishamruhusu anaingia shambani, itabidi anawe mikono yake, aikaushe, aweke kidole hiki mdomoni kitoke na mate, akiamshe juu sekunde 60 ambazo ni dakika moja. Upande unaokauka ndio ule upepo unakotoka, upande usiokauka ndio upepo unakokwenda kwenye unyevunyevu kufuata upepo, ili kusudi moto ukikutana na upepo unazimika au unaenda taratibu, kwa sababu vitu vikuu vinavyochangia moto kwenda haraka ni fukuto, Ni upepo na joto. Na hivyo tunamshauri kwamba mtu anapotaka kuchoma pamoja na kupima upepo, anatakiwa upepo usiwe mkali. Kwa wale wote waliopewa mafunzo, naomba akirudi kule nyumbani atoe hayo mafunzo kwa jirani yake, na jirani yake atoe mafunzo kwa jirani yake mwingine. Na wamekwama popote, mtu akuelewa vizuri, bwana misitu ambaye yuko hapa wa TFS ataweza kuwapa address yangu. Bwana misitu wa TFS anauelewa katika jambo hili, ataweza kuwatatulia hilo tatizo. Lakini wakiona hayupo, atawapa namba yangu ya simu, watanipigia. Na vile vile naomba ile moto tumeona, pindi unapogundua umeona moto mahali fulani, usiseme sio shamba langu, ni shamba la fulani. Mtaarifu mapema, naita na wenzako mwende kuuzima kwa pamoja.
Tayari mafunzo hayo ya elimu ya uandaaji mashamba na uchomaji moto yameanza kufanyika kwenye kamati za maliasili za misitu ya Nyela na Kipelele, ikijumuisha vijiji vitano kati ya 10 ambavyo ni Mikunya, Legeza Mwendo, Litou, Mtawatawa na Kitogolo vilivyopo katika wilaya ya Liwale mkoani Lindi.
Haya yamehusisha katika vijiji vitano mafunzo ya kuzuia na kudhibiti moto. Ni vijiji ambavyo vinazunguka msitu wa hifadhi wa Nyela Kipelele ambao msitu huu umezungukwa na vijiji 10. Kwa hiyo vijiji hivi vitano ni baadhi tu ya vijiji ambavyo vimezunguka msitu wa hifadhi wa Nyela Kipelele ambao una jumla ya eka 98,423. Kwa hiyo mafunzo haya yamelenga kuwasaidia wanakijiji, kuwajengea uwezo kuweza kuwajengea uwezo katika kuwapa mbinu za kudhibiti na kuzuia matukio ya moto yote yanayotokea mashambani katika maandalizi ya mashamba na kuelekea katika hifadhi za misitu. Kabla ya mafunzo athari ni kubwa, kwa sababu wananchi wanakuwa wanawasha moto katika hali ambayo sio rafiki, hivyo kusababisha moto kuchoma eneo kubwa na wakati mwingine kuvuka hadi kuathiri kwenye misitu. Tuna imani mafunzo yatajengea wananchi na kuwapa uelewa wa namna ya kuwasha ya kufanya maandalizi kwenye mashamba yao, kujenga njia za kuzuia moto ili kusaidia moto usivuke tena kutoka hata shamba moja kwenda shamba jingine, na vile vile kutoka hata shamba kwenda kwenye misitu ya hifadhi, hivyo kusaidia katika kuzuia uchomaji wa moto hasa kwenye misitu. Na washauri jamii watumie njia za kisasa, njia ambayo ni rafiki katika kuandaa mashamba yao na katika uchomaji wa moto wafuate taratibu ambazo wameelekezwa.
Nikiripoti kutoka wilayani Liwale mkoani Lindi, mimi Mwandae Mchungulike, Com TV.